Yesu alikuya fanya kazi ya kutakasa wenye dhambi ili apatanishe babo na Mungu. Yesu alitoka mbinguni kufungula wenye dhambi watoke katika ulimwengu ya dhambi waingie katika ulimwengu ya watakatifu, kwa sababu mbinguni hakutakuwa watakatifu kama hawakutakaswa hapa chini. Semeni amina. Kama mtu hakutakaswa hapa, asingojele kuwa mtakatifu mbinguni. Hivi kukufa ya Yesu ilikuwa kugawa watu kuwa grupe mbili, wenye dhambi, watu wote ni wenye dhambi, na alafu kama watu wote ni wenye dhambi, ili kuingie ujumbe ya kugawa watu wote, wenye wataitika watatoka ulimwengu ya dhambi na wataingia ulimwengu ya utakaso. Wakati Yesu alikuwa hapa, alisema wakati mnalomba museme, Baba yetu ile uko mbinguni, ufalme yako ikuye. Kusema ufalme ya Mungu ikuye na mapenzi yako yatafanyika kudunia kama mbinguni, na utupe chakula chetu cha kila siku, kamekuwa kasoroba, imekuwa wimbo naimba na wafanyifu. Hata watu yesiteni wanasema Baba yetu mbinguni, ufalme yako ikuye. Mungu atatawala kama hayatakasa. Mungu alishindwa kutawala juu ya Adamu kwa sababu aliingia, kwa sababu Adamu alikuwa mwenye dhambi, na wanadamu wote wakatengwa na Mungu sababu dhambi iliyala ndani yao. Alafu Mungu alipotaka kukombola wenye dhambi ndani ya makosa, alilazimika avale mwili, akuye ulimwengu ya wenye dhambi, akuwe mtu ya kawaida kama watu wengine, watupe mate mbele ya macho yake, hata wapike ye makofi. Mwana ya Mungu alipigwa makofi, alinyamaza. Na mwenyewe aliandika kitabu ya Isaya alisema alichukuliwa kama kondolo, sababu kondolo haina makelele mbele ya wenye kuchinja yeye. Hivi mwana ya Mungu alitembea na unyenyekevu yote mbele ya wenye dhambi, akitaka kutafuta nguvu zenye zitakombola wenye dhambi ndani ya makosa. Mwenye aliandika kitabu ya Ufunuo aliandika neno moja, chapitre 5 verset 9, alisema wewe Yesu Kristo unastahili. Ufunuo chapitre 5 inarepete Isaya 53. Ufunuo chapitre 5 walisema hivi, kulikuwa vitabu vimewekwa na mihuri juu yake, alafu vile vitabu vilivyokuwa na mihuri vilihitaji vifunguliwe na mihuri ifunguliwe na majina ya watu isomwe. Alafu mbinguni kukakosa mtu wa kufungula kitabu. Alafu mtu mmoja Kakuya kuambia watu ya mbinguni, wazee 24 na wenye uhai wane, akisema, usiogope, huko Simba ya Yuda atafungua mihuri ya vitabu. Fabrice, kuyasoma Apocalypse chapitre 5 verset 8 et 9. Chapitre 5 verset 8.
Apocalypse,
Chapitre 5 verset 8 et 9.
chapitre 5, versets 8 et 9. Quand il eut pris le livre,
Wakati alipokamata kitabu,
le quatre êtres vivants
watu ine wenye wanaishi
et les 24 vieillards
na wazee 24
se prosternèrent devant l'agneau,
wakapiga magoti mbele ya mwana kondoo.
tenant chacun une harpe
Kila mmoja wa watu wale alikamata kikombe na mikono yake,
et des coupes d'or remplies de parfums
na kikombe yenye iko ya oro yenye na yala mafuta,
qui sont les prières des saints.
na yale mafuta yenye iliwaka ndani ya ile kikombe ilikuwa maombi ya watu watakatifu.
Et ils chantaient un cantique nouveau en disant:
Wakaimba wimbo mpya usemao hivi:
Tu es digne de prendre le livre
unastahili kukamata kitabu
et d'en ouvrir le sceau,
na kufungula makifuli yake na mihuri yake,
car tu as été immolé
kwa sababu siku moja ulichinjwa
et tu as racheté pour Dieu par ton sang
na ulinunua watu kwa damu yako,
des hommes de toutes tribus,
watu ya makabila yote na watu ya lugha zote na watu ya aina zote
de toutes langues, de tout peuple et de toute nation.
na kila kabila.
10. Tu as fait d'eux un royaume
Ulipomaliza kuwanunua ukatengeneza kingdom, ufalme,
et des sacrificateurs pour notre Dieu.
na ukawafanya wawe makuhani ya Mungu wetu ajia pale ikala ni haki. Yenye mimi nataka kuwaeleza, Yesu alileta ubishi mbele ya watu, na ile ubishi ikwishe, ililazimika wamukamate na kumuua kama mtu wa kawaida. Hata siku moja katika Matendo ya Mitume, Wayahudi walitafuta akili ya kuua watume yote, wakisema tuue Petro, tuue Yohana, tuue na Andrea na tuue wote. Alafu kulionekana kuhani mmoja alisema, hapana, msiue watu yote, tungoyele kama wataleta nini mu maisha yao. Sababu Teuda alitokea, alijisema na Yuda alileta ubisi yake naye amepotea. Tungoyele na hawa wataleta nini? Kama wanatoka kwa Mungu hamutaweza kuwamaliza. Hatutamalizika kwa sababu tulitokana na Mungu. Tulizaliwa watu ya Mungu na Lakini wakati tulihubiriwa ya kwamba ilikuwa siku moja Mungu alituma kondoo yake ichinjwe, na wakati itachinjwa itamununulia watu wa kila kabila na kila rangi kufanya mambo ufalme ya Mungu. Kwa hivi tunaposema ufalme ya Mungu ikuye, ni kwa sababu tulinunuliwa toka ulimwengu ya dhambi. Kuna kazi ile Yesu alifanya pale msalaba. Sababu leo ni siku ya Pasaka, na hii Pasaka yenye tunasherehekea leo ni Pasaka ya pili. Pasaka ya kwanza ilifanyika Mwafrika, na Pasaka ya pili ikafanyika Anaziri. Ya kwanza ilipitika Misri. Mayahudi waliteswa na walitendewa mambo ya kijeuri. Farao alitesa watu sawa alitaka, na hakuna Myahudi angetoroka mikono ya Farao arudie kwao, kwa sababu walikuwa hawaiwi na kwao. Wayahudi walimaliza miaka 400 mikono ya Farao, na nchi yao ilikuwa imekamatiwa na watu wengine, na hawangeweza kwenda, walijinyenyekeza mbele ya dhambi. Hivi walitumiwa kama wenye kuwatumia wanataka. Na sisi tulizaliwa katika dhambi na tulikuwa huru mbali na Mungu. Na Paulo aliandika shairi moja, na sahau iko wapi, labda iko ndani ya Waroma sura 7, inasema niliuzishwa chini ya dhambi, je suis vendu au péché. Mwenyewe anapata anaweza kuona. Nani anapata sasa hivi? Sura 7, unisaidie. Sura 7:14. Soma hivi.
Nous savons en effet
Tunajua jinsi ilivyo,
que la loi est spirituelle.
tunajua ya kwamba torati ya Mungu ni ya kiroho,
Mais moi, je suis charnel,
lakini mie ni mtu ya mwili,
vendu au péché.
vendu au péché. Dhambi ilirangura watu yote. Na Paulo alisema andiko ingine, alisema kama duniani mngaliki wenye dhambi na kulizaliwa mamilioni wa dhambi, mie Paulo ndio nilikuwa mkubwa ya wenye dhambi. Paulo Myahudi na Mwebrania wa Waebrania akakuwa mtumwa wa dhambi, na dhambi yake ilikuwa kutokumjua mwana wa Mungu siku moja atakuja. Kama dhambi ilitununua na tulikuwa chini ya mamlaka ya dhambi, na dhambi ilituterete kama inataka. Na hata leo katika makanisa watu wanababaika wakasema, oh, hatuwezi kufanya nguvu yoyote kwa sababu tuko katika ulimwengu ya dhambi. Hivi wakati tunatangaza nguvu za Yesu, wakati tunatangaza kazi Yesu alifanya, watu wanaleta ubishi, wanaleta na maverse. Waambie maverse makubwa makubwa yenye naletwa ni ya Daudi. Walisema Daudi aliandika mkatorze ya kwamba hakuna haki, hakuna mwenye haki hata mmoja, tout ont péché. Ile ni verse kubwa, Baprotesta banavimba, Adventiste Lakini wakati Yesu alikuya fanya kazi yake, alikuya kutafuta watu wakuwe haki, sababu alikuya kutafuta ile alipotewa, ili akimupata anamupa ye haki ya Mungu. Yesu alikuya kutafuta na kuokoa. Yesu hakuokoa na mdomo. Yesu hakuokoa na mdomo, aliokoa kwa tendo. Alitenda kazi ya kuokoa. Mtu akizama ndani ya bahari, hautamuokoa kwa mdomo. Hautasema, "Oh, Fabrice toka ndani ya maji," hatakusikia. Fabrice amezama ndani ya maji. Ukimwita kusema Fabrice toka ndani ya maji, eske Fabrice atakusikia? Atakuwa akiogelea na kuzama na kuzama na atazama, sababu ameshindwa na maji. Lakini ukitaka kuokoa mwenye amezama ndani ya maji, ingia ndani ya maji vile vile, eh? Ingia ndani ya maji, kwenda karibu na yeye, kamata mkono yake, umalize nguvu ya zoruba. Na mwana ya Mungu alipotaka kuya kuokoa, akaacha mbinguni ya watakatifu, akaingia katika ulimwengu ya wenye dhambi. Alafu wakati alitaka kuokoa, hakuokoa na mdomo kusema hey, wenye dhambi muokoke. Hapana, haikufanyika hivi. Yeye mwenyewe alijinyenyekeza, akachinjwa, na kuchinjwa yake ilikuwa kitu ya kuonesha uwanadamu wake. Wakati Yesu alimaliza kuchinjwa pale kumsalaba, niwaambie ninyi mlipita ndani ya kukufa yake, ninyi mlifika pale kumsalaba. Wengine walisema aliokoa wengine, anashindwa kujiokoa. Sasa Mwokozi iko wapi hapa? Hata mitume walisema tulizani ataokoa, hawakujua ameokoa. Hata Tomasi alilapa, alisema jamais, siwezi kufuatana na nyinyi. Iko andiko moja ningependa muisome ya Wakorintho ya pili sura 5 na verse ya 19. Fabrice, soma ile maandiko.
Deuxième épître de Paul aux Corinthiens, chapitre 5, verset 19. Car Dieu était en Christ,
Anasema wakati anasema kaa, hata Kifaransa banasikia ile neno kaa anajua yeye, mimi watu ya Kiswahili hajui, lakini wakati anasema kaa, Dieu était à Jésus-Christ. Wakati Yesu alikuwa pale msalaba na Mungu alifika ndani yake, shuka chini.
réconcilia le monde avec lui-même
Wakati Yesu alitandikwa kumsalaba akitaka kupatanisha dunia yote, le monde. Biblia achia pale.
en imputant
Biblia inasema car Dieu a tant aimé le monde. Eh? Na sasa wakati Yesu alisema jinsi hii Mungu alivyopenda ulimwengu, Ulimwengu haichague Mayahudi, haichague teoloji, haichague matajiri, haichague viwete na masikini. Watu wote wenyewe wako ndani ya ulimwengu. Mungu alipenda wote, ikomboile walevi na wenye dhambi wote. Hivi Mungu alipenda ulimwengu. Hivi wakati alipenda ulimwengu na alipotaka kureconcilier ulimwengu pamoja na yeye, alishuka mbinguni akakutana Yesu pale kwa msalaba. Wakati Mungu alipotaka kupatanisha ulimwengu na yeye, amalize uadui yenye ilikuwa katikati ya mtu na Mungu, alifika ndani ya Yesu Kristo. Suka tu soma yote, kimaliza ile versi na mimi nitasema maneno yangu.
Car Dieu était en Christ,
Kwa sababu Mungu alikuwa ndani ya Yesu
réconcilia le monde avec lui-même,
akipatanisha ulimwengu pamoja na yeye,
en n'imputant point aux hommes leurs offenses.
anepita les hommes leurs makosa. Niwatangazie maandiko yenye iko pale. Wakati Yesu alitundikwa pale kwa msalaba, ilikuwa kazi ya Mungu yeye mwenyewe kuua mtoto yake juu ya dhambi za wanadamu wote. John Stott aliandika kitabu yake moja iko kwa nyumba yake yangu, aliuliza nani aliua Yesu? Eske Yuda Iskariote ndio aliua Yesu? Mayahudi ndio waliua Yesu? Alafu Kayafa ndio aliua Yesu na Herode. John Stott alisema Isaya aliandika, tuliona kwamba amesulubiwa na amesulubiwa na